Kwa kweli cha kushare sina, kwa sababu msiba ni msiba, na kama hivi umetokea, nafikiri kila mtu anajua nini maana ya msiba. Msiba ni ibada, na nafikiri tunakumbushwa tu kwamba hivi vitu vipo, na as always mi nimekuwa ni mtu ambaye kama siko safari lazima nihusike kwenye msiba wa yoyote, either namfahamu, ni jirani, ni msanii mwenzangu, hata kama hayupo kwenye usanii wangu, categories zangu hizi lazima nihusike kwa sababu labda nimelelewa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni lazima nije kwenye msiba wowote ule.
Upo kwenye industry ya burudani muda mrefu, ni kitu gani kimoja kikubwa ambacho umejifunza ama uliweza kukifahamu kuhusiana na Ruge?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza au naweza kukifahamu kuhusiana na Ruge ni mwongozo, kwa sababu kama mimi nilikuwa ni mtu ambaye namfuata sana Ruge, hasa pale Clouds nafikiri wanafahamu. Nimekuwa nikimfuata na kumwambia proposal zangu. Ni mtu ambaye mara ya mwisho, issue ya mwisho ambayo nilikuwa naongea naye, niliongea naye issue ya kuwa na reality show yangu, lakini akanambia reality kama reality, Jackie, usifanye reality kama reality, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo kuna tips ambazo alikuwa amezinipa ambazo naamini pia zimenijenga, na hata napoendelea na hizo episode zangu, kwa sababu nilishaanza na episode kama 5, nilistopisha kwa sababu aliniambia umekosea, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, na akanikabidhi kwa yule dada, na kuna dada mmoja hivi ni yuko pale Clouds. Yeah, kwa hiyo kuna vitu ambavyo ana mchango kwenye ideas na nini. Kwa upande wangu mimi kama mimi alishachangia mawazo mengi sana ya vitu vyangu ambavyo navifanya. Hata kuna show nilikuwa nimefanya ya kipindi cha birthday yangu, alinikabidhi kwa mtu wa matangazo na akanisaidia yani kwa bei nzuri kwa ajili ya kutangaza hiyo show yangu, na akanipa more ideas kwa ajili ya kwa hiyo ni kaka bora na ni kaka ambaye naweza, yupo kwenye kumbukumbu zangu, yani yupo kwenye mchango wa maisha yangu. So yeah.
Asante na pole sana.
Asante. Shukrani.